Taarifa kwamba bwana harusi mtarajiwa na yale naona anaendelea kwenye WhatsApp status nini, leo asubuhi nimepita akasema mbona mambo yametaradadi.
Yeah, of course namshukuru Mwenyezi Mungu, niko kwenye mahusiano deep kabisa.
Rudia kidogo kidogo hapo, kuna mtu alikuwa anamalizia kajambo fulani hajakusikia. Unamshukuru Mungu kwamba
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo kwenye mahusiano deep.
mahusiano deep, wewe umezama
Yani hapo hapo ndani kabisa. Yani kunitoa haiwezekani, hata ute winji siwezi kutoka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa muda mwingi sionyeshi mahusiano yangu kwa sababu ambazo aina ya watu ambao nilikuwa natembea nao ni watu wazima wengi, mashangazi. Huwezi kuwa na lishangazi ukali.
aina
Aina ya wanawake ambao nilikuwa natembea nao ni watu wazima. Kwa muda mwingi nikawa siposti mitandaoni kwa sababu nilikuwa na kama nina mahusiano nao, kwa sababu sometimes unakuwa kama unajicholesha, lakini pia inaweza kuleta picha mbaya tofauti, lakini unajitafuta kwa sababu mashangazi walio wengi walikuwa wanatoa mpunga, unapita lakini mwisho wa siku haupiti bure, unapewa cha kwako na sepa.
ulikuwa uposti ukiwa una
Kwa hiyo imefikia hatua namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo alichonijali, akasema basi mashangazi kidogo najua test yao, lakini mniache kidogo. Sasa hivi nipo na mtoto mbichi mbichi mpya, yani nimemfungua kwenye lailoni mwenyewe.
umeamua urudi.
Sasa nimetulia hapa, naomba upande wa pili nao watulie kidogo, tufanye maisha.
Okay. Kwa sasa hivi ni serious.
Ni serious na tunapoelekea ni tunaelekea kwenye ndoa. Panapo uhai mwaka huu tutafunga ndoa na msichana wangu ambaye anaitwa Chino Shine. Umeelewa? La kubwa zaidi, rafiki zangu, ndugu, jamaa, marafiki, wale ambao mnanijua, ambao nimewachangia kuna harusi zenu, sijawachangia, mjiandae kutoa michango.
Huyu binti ni kabila gani?
Huyu Msomali.
So cha Masiala.
Kutoka Somali yule. Shombe mzee wangu.
Ile Somali
Ile noma mzee na Teresa tu. Yeah. So namshukuru Mungu, lakini pia niendelee kuambia rafiki zangu, ndugu, jamaa, marafiki, niwaambie kuwa wenye namba yangu, ambao wana namba yangu ni marafiki zangu na nishawachangia ambao sijawachangia, wajiandae kutoa mchango. Yule ambaye hajatoa mchango ani block kabla sijamblock.
yani una force au?
Sasa mbona wako wananiforce wengine? Yule ambaye alishakulaga mchango wangu, iwe ya msiba iwe ya harusi, ajiandae kunichangia harusi yangu. Ambaye kama hajanichangia ani block mimi kabla sijamblock.